Ulichukua Mbavu na Majembe kwa ile nia ya kuwasaidia, ukawakulia.
Exactly.
Mtu anafanyia milioni 10, unampatia milioni 1. Hata kama wewe ni mjinga utakubali.
Hapana.
Wakenya mnijaji.
Is there anything wrong with your head?
Wakenya leo mnijaji juu nimeshaongea, nasema ukweli kuhusu Obinna. Naona kitu roho ya Mungu imeniletea leo. Na kama utaendelea hivyo mwisho itakuwa poa. Obinna, mbona usikuwe na roho safi kama ya Priscilla? OGW.
Come again.
OGW akikuchukua mtu unamuona na gari.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Nani Obinna ameshasaidia akaisha vizuri? Anyway, sitaki kuingia kwa details.
We don't care.
But Obinna, heshimu shining star ya watu.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Na ujue kila mtu ako na right.
Hey!
Venye unajulikana na serikali, hata sisi tunajulikana na serikali. Heshimu mastar.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
I'm standing here for the sake of upcoming stars.
Unasikia wewe?
Kuna watu wengi wanatoka chini, umenyima interview.
Oh, poor child.
Mi usiniite tena.
Surely. Surely.
Mi sitaki.
Yesu.
What did you say?
Sasa kama ni lazima uniite, uninyanyasa kama venye unanyanyasa wengine. Mimi ni family man, mimi sio single man.
Jesus.
Oh, familia itakukula. Tafadhali Obinna, heshimu right ya Wakenya. Obinna!
What?
Obinna, heshimu right ya Wakenya. Obinna, heshimu right ya Wakenya. Hii video kutana naye unipigie ngumu.
Do you know who you're talking to?
I am a man, I am a Kenyan. I am a superstar in this country. West and East Africa. I am a superstar.
Look at you. Eh?
Tafadhali kama una shine, wacha kunyanyaza watu wenye wako chini.
Tuhusu.
Ni ukweli umesaidiana. Ni ukweli umewashikilia, umewatoa kwa nyumba ya mabati. Lakini huwezi kuwa Mungu wake. Obinna, you cannot own anybody in Kenya. You cannot.
Why do you talk to me like that?
Obinna, you are a human being. Hata wewe ulikuwa umeisha demo Facebook ndiye alikuinua. Tunajua. Nyota yako ilikuwa imeshaenda huko kwa kichaka. Tunajua. Saa hii unaona wivu na Majembe kwa nini? Mbona usikuwe kama Eric Omondi? Eric Omondi ni pesa ndiye ana, ni omba omba wa kawaida. Lakini ni mtu mzuri. Mbona usikuwe kama Kasipul hata kama ameoa bibi amepeleka ya Otero Tanzania? Mbona usikuwe kama Kasipul? Bwana Obinna, watu wanakuaminia lakini
Useme haraka.
Can you go straight to the point?
Unaweza kuasha mwisho wako.
Jesus! Jesus is Lord.
Umefanya hiyo demo ya Facebook. Ako wapi? Demo ya Facebook ameingia kwa kichaka pa.
Hakuna.
Umechukua sijui ule anaitwa Wula this. Wula this amepotea chwa. Umechukua Unyasi, Manyasi, Unyasi. Huyu Mganda huyu. Huyu Mganda hata sasa hajui kwao. Amepotea Kenya kwa mama chwa. Umekuja ukachukua kijana mwingine Mluya sasa hii. Unatembea naye, hajielewi, hajui kuandika jina yake. Obinna, the high time, tafuta Yesu akuokoe. Wivu haitakusaidia.
Ewe.
Roho chafu haitakusaidia. Mimi ni rafiki yako nakutaka.
Mume wako umekaa naye miaka 5, miaka 10, hujui hata fundi Mungu wa mbinguni, fundi stadi. Biblia imeshasema fundi stadi, hujui aliweka wapi ya kuwashia stima. Sasa kama mama unarara tu kama gogo, alafu unasema atanianza mwenyewe. Atanianza mwenyewe. Sasa hakwanza unasema sasa narara na mimi hivi, anafikiri mimi dada yake.
Wako wanawake ambao ndivyo walivyo, yaani yeye anaona akikwanza kama umalaya, akikwanza kama vile muhuni. Sisi wanaume ukinianza nafurahi, najisikia raha. Yaani ukinianza ukasema nataka, yaani najisikia, kwa sababu nyie mnafahamu wakati fundi anajenga nyumba aliweka wapi switch ya stima? Wanawake mlio najua wote mko kwenye ndoa, wangapi wanajua fundi aliweka wapi switch?
Unajua sometimes kutoa maoni sio mbaya, lakini mimi naweza kuwa 50-50 hapa. Cause kitu ya kwanza mtu alifanya tukajua Majembe na Mbavu Destroyer ni Obinna. Mtu aliowaleta kwa limelight ni Obinna. Mtu aliprepare hadi akafanya hiyo fight ifanyike ni Obinna. So hata kama sahii wamekuja kucollide kidogo juu ya contract issues, hiyo ni kawaida. Na unajua mtu mwenye ako na manager wake inakuanga vigumu sana yeye kukubaliana na kila kitu yenye utamwambia. Cause anakuanga amesign contract ya kwamba manager wake ata decide everything. So ukisikia Majembe anasema ati this time round amejitoa kwa vurugu tu because ya contract issues, kuna possibility. Cause labda Obinna anataka yeye own copyright rights za huyu jamaa. Yaani picha yake ni Obinna akuwa na own, yani Obinna Studios. Maybe akipata brands ni Obinna ana manage. So inakuwa ni conflict kati ya Obinna na management ya Majembe. Wewe umesikia vizuri sana. Obinna alisema Majembe ako na issues na 20% fee. Unaona? So hiyo ni sawa kwa sababu huyo jamaa yeye ndio kama client wa Obinna. So lazima pia yeye interest zake zikam first. So Majembe yeye unajua tayari ukiangalia Majembe yeye ashakuwa brand ambassador. Kwa sababu anapiga shughuli zake mbaya sana. Mtu amepotea kwa biashara ni I mean Mbavu Destroyer ndio mtu anapiga biashara zake. But Majembe mostly amepotea potea sana. So wale watu pia wanalaumu Obinna, wapatie Obinna flowers zake. Cause Obinna amejaribu kusaidia hawa jamaa kulingana na uwezo wake. Hata kama watakosana juu ya contract issues ni sawa, but Obinna izingatiwe kwamba yeye ndiye alileta hao jamaa kwa limelight. So hata kama sahii watu watamcriticize ni sawa, lakini Obinna ndio ameinua hawa jamaa. Hata kama watu mnasema ati huko kuna venye anawakulia, ni kawaida cause yeye ndio ame create hiyo opportunity. So pia yeye lazima apate percentage yake.